Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni ripoti ya Ayo TV na millardayo.com. Katika kusherehekea siku ya wafamasia duniani, Watanzania wameshauriwa kuendelea kusikiliza na kufuatilia maelekezo yanayotolewa na sekta hiyo ya wafamasia ili waendelee kupata huduma zilizo sahihi kwa afya. Hayo yamesemwa na rais wa chama hicho jijini Dar es Salaam baada ya kufanya maandamano ya kuadhimisha siku hiyo yenye umuhimu mkubwa kwa afya za wanadamu, ambapo ameongeza kuwa ongezeko la mitandao ya kijamii na teknolojia imepelekea pia kuongezeka kwa udanganyifu dhidi ya matumizi sahihi ya dawa, hivyo wananchi waepuke kufuata maelekezo ya mitandao inayopotosha.
Wafamasia wapo na wafamasia wapo karibu zaidi na maisha yao. Wanapopata jambo lolote linalohitaji uelewa na ufafanuzi wa afya, wasikimbilie katika mitandao ya jamii na badala yake waende katika vituo vya afya au famasi zilizo karibu nao, wakaulize na wapate taarifa zilizo sahihi.
Serikali imeongeza vituo vya kuchanjia, maeneo ya kuchanjia kutoka 1500 mpaka 6000. Yote hii ni juhudi katika kupanua wigo wa kuwafikia wananchi. Katika siku ya leo kwa wafamasia ni wasihi tu kwamba ni muhimu kuungana na serikali katika kuhakikisha kwamba huduma au zoezi zima la kuhamasisha watu kuchanja linakuwa ni zoezi endelevu na sisi tuwe sehemu ya hiyo.
Ujumbe wangu kwa wafamasia hasa wa chipukizi ni kwamba ni vizuri tukaungana kwa pamoja na kada zingine za afya katika kupambana na majanga mbalimbali, ikiwa ni pamoja na janga la uviko. Linahitaji tuliapproach kama timu ya wafamasia, madaktari, manesi na kila kada yote ya afya ili tuweze kufanikiwa.
Tumeweza kutoa elimu kwa taasisi zetu zinazotoa huduma. Tumefundisha zaidi ya wafanyakazi 3,000 na kwa msaada wa wadau wengine na partners tuligundua kwamba hizo taasisi zina uhaba wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kupambana na uviko. Kwa hiyo tumepata msaada na tumefikisha misaada mingi katika taasisi zetu. Karibu taasisi 200 za kidini zimefaidika na msaada huu.